Kwa hiyo watukufu wa Islam, elimu inatuelekeza ya kwamba tuifahamu kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah nafyan wa ithbata, tena tuifahamu kwa ukanushaji wake na uthibitisho wake. Yale yaliyokanushwa na la ilaha illa Allah tuyafahamu, na yale yaliyothibitishwa na la ilaha illa Allah tuyafahamu. Na ni wajibu kwa kila Muislamu awe na ilmu juu ya dini yake, ni wajibu. Leo akikosekaniwa imamu wetu hayuko, brother hayuko hapa, Ustadh Ayubu hayuko, bila shaka zipigwe zimwa za nje ili wakosekose wenyewe peke yao ndani. Si Waislamu mbona wazizima hizo? Ambaye someni Salatul Fajr au Salatul Maghrib na Isha inabofwa mzuri, wanasali peke yao hapa ndani. Kwa nini na Waislamu wenyewe? Sisi peke yetu hapa tuzimeni pale. Apite Zakayo hapo kwa pete moja Qur'an. Na walimu wametangaza njoni msome. Mko bize na kutafuta unga sima, haupatikani, uko ghali. Hata ukikimbilia vipi spidi yako haifikii kilo ya sima shekhe. Haifikii. Sasa siku nzima iachie dunia. Mwenyezi Mungu usimpe hata dakika. Lakini tufahamu siku ikifika tunaondoka. Na bado maisha yako pale pale ndani. Bado pale pale. Sasa kama wewe baba leo maisha yamekushinda mpaka Allah hauna muda naye kumsoma wala kumwabudu mwanao ambaye rais wako ni mwanao, si ndio? Mwanao wewe ambaye atakuwa kiongozi wake sasa ni watoto wetu sisi huku, ambapo sisi viongozi wetu ni watoto wa baba zetu wengine. Tunakimbilia kilo sima siku nzima inakosekana. Wao watukufu Islam, sharti ya kwanza ya kuikamilisha la ilaha illa Allah ni wajibu ya Muislamu awe na ilmu juu ya hiyo kalima, na ikiwepo kwamba ni wajibu kila mmoja aifahamu kalima yake la ilaha illa Allah, na kwa wote anawasimamia, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake sahihi, inna Allaha sa'ilun yawma al-qiyamah. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza mtu siku ya Kiyama, msimamizi wa boma, msimamizi wa kila jambo aliyopewa na Allah alisimamie. Kula ra'in amma staraahu, Mwenyezi Mungu anakwenda kumuuliza kila mchunga juu ya alichopewa akichunge. Allah amekupa watoto, Allah anakwenda kuuliza juu ya watoto wako walimtambua Mola. Allah amekupatia bibi mmoja, wawili ama watatu. Kuna wengine bibi moja moja mapasta, yaani mapasta bibi moja moja, Muislamu anabaki na mke mmoja pia. Nyinyi mna kiama nyinyi. Kwa hiyo yule mke mmoja aliyokuwa naye ama wawili uliokuwa nao ama watatu uliokuwa nao ama wanne, Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza ahafidhahu am dhayya, uliwatazama vyema hawa ama uliwapotosha, uliwatelekeza? Hata yusala rajul an ahli baitihi, Mtume anasema mpaka mtu ataulizwa kwa nyumbani kwake. Shangazi, mjomba amekuja anaishi na wewe, je, umemwambia juu ya swala? Je, umemfunza swala? Umemfunza ibada yake ya swala kama haijui hata kwa siku 2000 3, ama unamuogopa? Leo eti mtu anamuogopa mama mkwe wake mpaka anamkalia mbali kabisa. Kaa naye karibu, muulize mama, unajua kuswali wewe? Ah, sijui baba, mbona njoo keti hapa, lete mswala tukatawadhi kuja hapa. Kama mwenyewe hujui kuswali utamfundisha? Hatari. Hatari sana. Sasa huyu na akae kwako mwezi mzima, utakwenda kuulizwa huu mwezi aliokaa hapa anaswali? Utaulizwa. Na kiamu hiyo ipo. Wa dhiddu al-ilmu al-jahl, na kinyume cha ufahamu na elimu Mwacha mila ni mtumwa. Hiyo ndio aya kubwa wanaitumia. Akishaona amebandika tu huku aviu sasa, mwacha mila ni mtumwa. Bimaana tayari Qur'ani yenu bakini nayo huko Muzdalifa msikitini, mimi naenda kwetu Koneni mpaka kirudi kwa mweusi, kwa mweusi sio weusi wa rangi yake au weusi wa dhambi, kwa sababu kuna weusi ni rangi yako na kuna weusi wa giza. Wajua huyu jamani madhambi huyu. Hiyo inapatikaniwa ni ukweli. Ukimtazama mtu hivi kama na madhambi yanaonekana hivi kwenye uso wake. Anasema nini? Qatarun qata'u layli mudhlima. Kimtazama mtu ndio huyu amelala kaburini wiki nzima huyu, uso umejaa giza kama uso wa giza, lakini akija akitubia tubia siku mitatu umeona anang'ara. Luko umekwenda wapi ndugu yangu miaka yote hiyo? Wala sana rudisha mashavu yake anaanza kupoka kama meupe. Kumbe ile giza kwamba dhambi yako nini hapo? Nini alikuwa huku mjini amebanika, akaona huku sitakuliwa cha rudi kwetu, aende akachanjwe we. Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema fa'lam annahu la ilaha illa huwa, ndani ya sura Muhammad aya 19 Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake ya kwamba nini? Fa'lam ya Muhammad, kuwa na ilmu ya Muhammad, fahamu kwanza annahu la maabudu bihaqqin illa Allah, ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah jalla jalaluhu. Wastaghfir li dhanbika, alafu kisha na elimu sasa, taka tauba na msamaha wa dhambi zako. Ukishamfahamu Allah ya kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki, sasa njoo ufanye tauba, njoo usali, funga. Sasa leo mtu anaswali, vijitoto vina mairizi na mtoto ameamkia sima za jana pale, kitumbo kilikuwa kikubwa, miguu membamba kabisa. Baadaye upeleke hospitalini akaangaliwa na shida gani, upatiwe program ya chakula, unamfunga mairizi. Mwisho anapasua kichwa, kunakuwa na mistari hapo. Bamba la uso lina mishipa kama mzee, mtoto wa miezi 6. Ama wampa uji wa chumvi huyu tena wa Simba, uji wa chumvi tena unga wa sima, anakuwa na kashakoo huyu. Hiyo pia funga mairizi. Tutubie Waislamu, tuacheni hivyo vitu, kwa sababu hizo ndizo hali za watu wetu na sisi wenyewe tulipitia huko. Kinachotakiwa ni at-taubatu nasuha, tauba ya kujitakasa kabisa kabisa, na tauba hii itakuwa ya iqla ya kisawasawa endapo tutajinasibisha na ilmu. Tulitangaza hapa miezi tangulia kwamba madrasa iko on, watu walitoa watoto wao, na nyie watu wazima pia mje organize, muje kwa imamu hamamu kwa klasi yenu, lakini hakuna hata mmoja aliyekuja. Mwenyezi Mungu akijalia, pakija mdosi na pesa anazigawana, basi leta tuziweke hapo. Soma sote bado, ukimaliza upate pesa, utaki kwenda kule. Haki ya Mungu. Wapatie misahafu wote Waislamu, atakayesoma sote bado akimaliza apewe bahasha yake. Ikushinda tuletea token pale. Hakuna kupata watu pesa kwa kuwafukuza watu kusema Mungu bwana. Hata peponi atakwenda kuambiwa mtu iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya, soma tena murattalan kama ulivyokuwa kusoma wapi duniani. Kwanza ukishasoma sasa ndio upande ngazi uende wapi? Janna. Sasa hata hapo ukija msaada hapa sadaka, sasa vigunia vimepakiwa vimefungwa pale, unasoma Qur'ani kwanza upewe. Hiyo ni ahadi tunaweka Sheikh. Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Tunakuandikeni majina kisha mnasoma Qur'ani kwanza. Ukishindwa toka pole pole ndio nyumbani kufanya njaa. Uone ule uchungu wa kukosa msosi wewe. Inaweza kuwa pilau nyumbani iko, biriani nyumbani imepikwa vizuri, lakini ukose adabu msikitini.
Si roho inauma, mimi pia nataka kila kwa chakula kwa kidogo bwana, jamaa amenyima. Utaondoka na stress ndio wiki nzima utafikiria. Kwa sababu ya pamoja iko tamu hii, ina furaha yake tofauti na nyumbani kwako. Sasa hata kile chakula hata kama ni local imetoka msikitini utakasirika. Pamoja kwamba una uwezo kununua peshoni dukani. Sasa tunawekea sharti lazima usome Qur'an. Ndio upatiwe kipoto chako peleke nyumbani. Sasa ujione wewe ulio kusoma utajua uijue. Watukufu Islam, tunahimizana kwamba sharti la kwanza la la ilaha illallah ili ikamilike ni lazima Waislamu wawe tayari kusoma kalma yao waifahamu. Hiyo lazima, si khiari. Lazima ukae chini umfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio pale utafanya ibada ambazo zina thawabu nyingi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu ananyanyua walioamini kati yenu na waliopewa elimu wana daraja kubwa mno. Kwa sababu gani? Wewe utaswali sana lakini swala feki feki, mwenzako ataswali moja tu lakini origi, hata ana wasiwasi wewe zake nyumbani akalale fresh, kwa sababu anajua alichokifanya ni sawa na mtu adhabu nyingi. Sasa unaweza kusanya kila kwa siku ukaona ni ibada, kumbe hata tukasha bure, choka bure. Watukufu Islam, Mtume anasema sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, an yakula al-abd, mja aseme nini? Nani anayejua hii dua? Sayyidul istighfar ni nani anayejua msikitini? Bwana wa istighfar, Mtume amuita hivyo. Na akasema man qalaha, atakayesoma hiyo dua, atakayesoma hiyo dua muqinan biha, kwa yakini ya hali ya juu, atakaposoma asubuhi yake na akafa mchana huo, atakuwa ni mtu wa peponi. Na akisoma jioni akafa usiku wake huo, ni mtu wa peponi. Hiyo dua anayejua nani hapa? Na
La ilaha illa anta subhanaka inni.
sio hiyo. Nani anayejua Sayyidul istighfar, dua ambayo ukisoma asubuhi na jioni? Mtume anasema ukisoma asubuhi ukafa kabla ya kuingiwa na maghrib, wewe janna. Na ukisoma baada ya asri ukafa kabla ya asubuhi yake, janna. Nani anajua? Na amwijui.
Hatuijui.
Homework. Homework nakupeni.
Hatuna kiu ya kuijua ustadh.
Na lakini homework.
Hapa tukumbushana kheri.
Tukirudi Alhamis, wale waliohudhuria waisome. Kama wamepata tuwaambie ni sawa, wamekosa tuwasomeshe sasa. Homework. Ili ufahamu ya kwamba ubora wa mtu aliyesomea dini yake. Ilikuwa usome dua yako alfajiri tu baada ya sala pale, ukae na yakini kwamba ni temu ukianguka hapa pepo. Uisome jioni ukae na kama benki hapa pepo. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nenda ukaitafute. Tukirudi hapa Alhamis katika darasa insha Allah taala, wale waliokuwa wameipata tuseme ndio, waliokosa tuseme wamekosa dua hii.
Ustadh,
Sasa umwa na kichwa wiki nzima ukitafuta insha Allah taala.
ustadh, mimi naomba.
Kwa hayo machache insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya na aturuzuku ilmu kwa bidii, na vile vile atuelekeze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu awasamehe watu wetu wote katika Waislamu waliokufa na tauhid, madhambi yao, akujulie makaburi.